Kwenye YouTube, kwenye wapi, ni watu wengi sana, na tulisema sana hayo maneno. Mimi nafikiri tusikie kujidharau. Ile ya pili ilikuwa ni confirmation ya kwamba rais amesikia na ameelewa, na wenye akili na ufahamu wamejadili hichi tunachokizungumza. Tunaweza tusiwe tu sisi hapa, na kuna wengine wanaozungumza, na ndo hicho hicho sasa kinajibu swali hilo vizuri kabisa. Ukijua tu hicho kama ambavyo anazungumza alichokijua Magufuli, hamna si corona tunaiona. Ilikuwa inahitaji mtu wa kujua ya kwamba Yesu alipokwenda msalabani alilipia. Sawa? Na tulikuwa tunatumia huu msemo ya kwamba hivi athari cha hasi zote Adamu alipokosea zilikuja mara moja. Athari hasi zote. Sawa? Mara moja alipokosea Adamu mpaka corona ilitokea. Mpaka magonjwa mengine yanayokuja mbele huko ambaye bado hayana hata majina yalitokea. Tukasema mara nyingi sana ya kwamba mbu miaka ya 80 huko na hazikuaga ni ishu, na watu walikuwa wanang'atwa sana na mbu, lakini hazikuaga na malaria. Sawa, hazikuwa na madhara kutokana na mazingira yaliyokuwepo, kutokana na hali tabia ya kimazingira inayobadilika, hakikuwa na maeneo ulionayo. Nikasema unaweza ukapita Kapu Point kule ukaona zile nyumba na uzuri wake, ukasema kweli naweza nikapata kwa shilingi 2000 naweza nikapata chakula hapa, ukaamua kuminya tu useme huko hamna. Kumbe ungepata paka cha buku jero. Ni tu hujui ni wapi kinauzwa kutokana na ugeni wa mazingira. Tunapochukua kifurushi cha Voda tunanunua, kinakuwa na dakika, kinakuwa na MB, kinakuwa na message. Sasa mimi nikitumia dakika tu nisitumie MB na message, haina maana ya kwamba sikupewa. Ufahamu nilionao juu ya kifurushi nilichonunua unaamua matumizi ya kutumia kifurushi hicho. Ndivyo ambavyo Yesu yuko. Ndio maana wengine wamebakia tu wanatolea pepo tu. Yeah. Lakini kumbe huyo huyo unayetolea pepo anaweza kufanya kila kitu. Sasa tulichokuwa tukipiga kelele tukasema Yesu alipokuja kwa kupatia kwake aliachilia athari chanya zote kwa watu. Kwa hiyo nikazungumza na hili neno nilizungumza, nakumbuka hata wakati nimeenda kuzungumza kule kwa askofu ambao sasa ni marehemu wa kuchukua nafikiri Channel 10 TBC walikuwa pale tunaruka live. Nikasema hivi, corona, Yesu alipokwenda msalabani aliweza kulipia na corona. Sawa? Kwa kupigwa kwake corona mpaka na magonjwa ambayo bado hayajajulikana na majina hayajaja, Yesu alilipia. Sawa? Sasa nikasema hivi, corona, mimi hichi kitu nazungumza, nafikiri nikizungumza mara nyingi, mimi niliona hichi kitu, sivyo? Niliona kuna kitu kinakuja kutokea kwenye nchi ambacho kitafanya uharibifu wa hali ya juu sana. Lakini nikasema hivi, watawala wote wa dunia wameambiwa tena, hata kama yani ndio ile bado uoga mwingi sana, yani ndio ile imeingia Tanzania, yani inaonekana cases kila siku zinaongezeka. Nikasema hivi, wamepewa dunia nzima watawala ya kwamba waongee vile ambavyo Yesu amefanya kuhusu, kwa sababu watakufa wengi kwa sababu ya kutishwa, ila viongozi waseme nini Yesu amefanya dhidi ya corona. Kwa hiyo corona ilikuwa ina publish, inatangazwa kwenye kila eneo kwa nguvu ili kuwahofisha watu bila kuwaambia wafanye nini dhidi yake. Lakini kulikuwa kunatakiwa mtu mwenye kuweza kuzungumza ya kwamba jamani, Yesu alipokwenda msalabani alisuluhisha tatizo la corona, na kama vile ambavyo magonjwa mengine unayoyajua wewe na yenyewe alisuluhisha hivyo hivyo, ili sasa watu waamini, waache kuogopa. Baada ya kujaza mitaa na taarifa za corona, wajaze mitaa na taarifa za kuhusu kile Yesu amefanya kuhusu corona. Si ndio tulizungumza sana, tulizungumza sana haya maneno.
Upande ambao hawajaamini au unaongeleaje?
Yes.
Kwa sababu kuamini sina wasiwasi.
Sasa hii kwa maana ya kwamba unajua, usifikiri anaposema paka wanyama wanaugua kwa sababu ya sisi kutokuwa tumetambua hiyo. Wewe Unapogundua na kujua, kwa sababu kwa mfano anafahamu huyu hapa, kuna watu tulikuwa tunapigizana nao sana kwenye magari wamevaa zile. So hivi unajua kuna wakati ambapo Yesu anasema hivi, ule utawala wa Kristo sio kwamba watu wote watakuwa wameamini. No. Anaposema watu watalala milango wazi na hakuna mtu atakuwa naiba, sio wezi watakuwa wameondolewa, no. Lakini ile hali ya wana kufunuliwa na ule ukweli na uhuru ambao watu wameshajua, wanaishi juu ya hali, vitu vyote vimetiishwa juu chini ya miguu. Anasema mpaka wabaya hawatakuwa wanatamani kufanya ubaya. Maanake ndio maana anasema hivi, mtu wema unapotukuzwa kwenye nchi, hata wabaya hufurahi.
Alafu na hapo tuongeze kitu kingine. Unajua shida muda mwingine, shida sio kuamini. Shida ni ufahamu juu ya kile ulichokiamini. Kwa sababu
Alichokizungumza nataka nikipate vizuri kabla hazijapotea. Anasema kwamba je, ndio maana anasema haki huinua nini?
ambao
Manake dhuluma huiangusha. Linapoanguka taifa, si hata anasema dhuluma ikina nini, mwenye haki anafanyaje? Anaugua. Kwa hiyo ndio ile nilikuwa nataka tu kusema hiyo kwamba hicho kipande kwamba kwa hiyo wakati Kristo anatawala watu watakuwa hawajaamini na wana roho mbaya kabisa, lakini zile roho na ubaya utakuwa hauoperate kwa sababu ya wema kuwa mwingi umefunuliwa. Kwa hiyo siku ambapo kanisa litaondoka na kunyakuliwa, watainuka watu ambao watahamasisha wale watu wale ambao walikuwa hawajaamini, ndiyo yani watatoka kama usingizini. Hao ndio tena watainuka kupigana vita wakati walikuwepo, wakati mambo yanaendelea. Kwa hiyo ilihitaji tu mtu mwenye kuweza kuzungumza kwa maana ya kuondoa hofu ya kwamba korona ni kidude kidogo ukilinganisha na Mungu wetu. Kwa hiyo na hata asiyeamini kwa namna hiyo, kwa maneno ya rais kuongea katika nchi, na ndio maana yalitakiwa yasemwe na rais, kwa sababu rais anapozungumza hazungumzi tu na waamini, anaongea na taifa kama kiongozi wa kitaifa. Kwa hiyo kwa namna ambavyo lilipokelewa na likaendelea kuongelewa kwa nguvu na kutangazwa kwa sababu vile vile kama ambavyo lisingekuwa limezungumzwa na kutangazwa, unajua walikuwa wanakufa mpaka walioamini. Kwani walioamini hawajafa na corona? Wamekufa. So ni hivyo hivyo, wema wa Mungu upo kwa wabaya na wazuri, lakini wazuri wanasalimika tu wanapofika katika ufahamu wa kujua juu ya hicho ambacho sasa alikuwa anataka kuongea kidogo. Sawa, ni ufahamu gani ulionao kwa wewe muamini? Lakini kwa wewe muamini unayo mamlaka dhidi ya kinachoshambulia nchi kitaifa, kama ambavyo fursa alipewa Ibrahimu juu ya mji wa Sodoma. Angeomba akasema hivi, hatusipokuta mtu yoyote naomba usiangamize, na Mungu asingeangamiza. Kwa hiyo ni ile tu no,
lakini pia palihitajika mtu mwingine ambaye atakayesema kuleta imani, kuondoa hofu. Sasa unaona pangelitokea hata huko huko Marekani au mataifa makubwa, akasimama akaendelea kuzungumza kwamba yule labda Mchina aliyozungumza kwamba korona inaua, pakatokea taifa kubwa kupiga mbiu na kuwasambazia mataifa madogo madogo ya huko kwamba korona sio kitu, korona sio kitu, korona sio kitu, watu wasingeweza kuangamia kiasi hicho. Kwa hiyo palitakiwa watu wa namna hiyo kwamba kama korona kwamba imeingia kwa hofu hivyo, palitakiwa pia patokee mtu mwingine akuzungumza korona sio kitu, haiui. Kwa hiyo manake ugonjwa ulikuwa umesubiria tu kwamba adui atembee katika fahamu za watu kwamba korona inaua ili watu wafe kweli. Lakini pia Kristo alikuwa amesubiria apatokee mtu wa kusema tayari hiyo korona ishaadhibiwa tayari, haina nguvu katika dunia hii, ili hiyo korona isiwe na nguvu tena. Kwa hiyo vitu hivyo viwili tu. Sasa unaona kwamba inakuja kuchomokea huku kwetu Tanzania. Sasa wewe wanapochomokea kwetu huku ni taifa kadogo katika mataifa makubwa. Kwa hiyo ukisema kama vile sisimizi imesema hivi, Tanzania wewe ni taifa gani unaweza kuzungumza kwamba korona haiui? Maana yake kingezungumzwa Marekani, hii yani isinge sound kama ilivyoweza kusound.
na singeua watu kama hivyo.
Yani Magufuli angelikuwa ni Trump, angesema haya akiwa kule Marekani. Isingelikuwa tu, lakini kwa sababu imetokea kwenye kanchi ambako kwanza akaeleweki kapo kapo tu na rais mwenyewe ndio huyu kwanza, hata kama vile Kiingereza chake cha shida shida hivi, na kuwa kwaje mtu anaweza kusema vitu namna hiyo.
Kwa mazingira namna hiyo kwamba unaona jinsi walivyoweza kuteseka ni tofauti na nchi Tanzania tulivyoweza kuteseka.
Ndio ile je, neno jema.
Ule mstari wa haki haki ni taifa huinuliwa.
Nafikiri ni Misali. So ilikuwa kwamba ndio ile tu mzani ile, sawa? Hapo tumetoka tu ndani ya yetu tukatoka nje, lakini bado inayofanya kazi ni ile tu. Ni ile ile. Yes. Kwa hiyo nafikiri ni tu ufahamu ambao ulileta shida. Kwa hiyo hebu angalia sasa hivi Kenya hapo kuna kesi maelfu, si?
Na mpaka leo wametangaza, wamesema kwamba shule kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari hazifunguliwi mpaka 2021.
Nasikia matangazo
Na mikoa iliyofunguliwa ni miwili tu.
Kalima hiyo. Kalima hiyo.
Na hii kwa sababu ya shinikizo la wananchi kwamba kusema uchumi wa nchi unazidi kuporomoka, watu wanakufa na njaa, ajira hamna. Kwa hiyo sasa, kwa sababu wananchi wameshinikiza kwamba wamechoka kufungiwa ndani na wanataka wafanye kazi ili kwamba angalau waongeze kipato, wameambiwa wafungue Nairobi na Mombasa peke yake. Hao wengine haijulikani watafungua lini, labda mpaka 2021.
Hebu angalia ni Kenya hapa.
Umeona? Lakini pia
Nini tofauti yake?
kwa safari za nje ambazo ni kubwa sana ni sheria za nje watu kuingia na kutoka. Ila hao wengine sasa na watu kwa mfano nilipokuwa nafuatilia mitandao ya kijamii jana, wakawa wanasema sasa rais hatumuelewi. Vijijini huku kuna mazao inatakiwa yauzwe tupate hela. Amefungua tu Nairobi na Mombasa. Sasa sisi huku tunaishije? Umeona? Sasa hawa watu sisi huku tunakufa na mazao tunauza shambani. Hata kutoka kwenda shambani kuvuna hamna. Hatuwezi. Maana yake mtu atakuwa fungia, yani mtu jifungie ndani. Sasa tunauzaje mazao na tunapataje kukupa tena za kujikimu? Kwa hiyo ni matatizo ambayo yapo, lakini kwa Tanzania ndio imeonekana ndio nchi pekee duniani ambayo rais wetu ana msimamo. Na hili kweli, unajua wakati tunakuja kwenye daladala, kana namwambia ndugu hapo kwamba yani nikaangalia jinsi watu walivyokaa na iko banana na nikaangalia situation nzima ya Tanzania jinsi ilivyo. Nikasema hii ni jinsi gani ambavyo Mungu sasa ametuandalia na akatuinua. Yaani watu
Hajatupendelea.
yaani kwamba watu wamefungiwa lakini sisi tuko hivi. Na wala hamna shida kabisa. Na sasa hivi kama alivyosema mtumishi hapa kwamba yani imepotea, yani hakuna. Na
Misali 13 mstari wa 15 inasema ufahamu mwema huleta upendeleo. Hatujapendelewa, lakini tumepata ufahamu mwema kwa sababu Mungu anataka watu wanaoweza kuongea kama anavyoongea, kuona kama anavyoweza kuona. Kwa hiyo watu ambao wanaamua kutokuona kama anavyoona na kuongea anavyoongea wanapata, kwa sababu walisema ni neno jema linaweza kutokea Tanzania. Na usifikiri ilikuwa rahisi Magufuli kusimama katikati ya watu wenye nguvu wameshambuliwa vibaya na kusema ile kauli aliyosema, katikati umenuka, yani moshi ule unafuka, alafu akasema Mungu wetu
ya nguruwe. Na mafua ya nguruwe.
kabisa ameshaingia tena.
ni mkubwa kuliko hako ka corona kadogo. Hiyo ilikuwa ni speech ya ajabu sana, na ile ndiyo iliyofanya taifa hili liwe hivi lilivyo. Tusingelikuwa na tofauti na hizo nchi zingine mpaka saa hii inatueleza.
Na jana BBC na DW walikuwa wanashangaa kuna vitu vitatu. Kuna huyu rais wa sasa hivi wa Burundi ambaye yeye ameanza upya kuibua kuhusu janga la corona. Nkurunziza alisema bwana, mimi sihitaji, na corona aliamini kwamba hakuna. Ila yeye kaja akaanza kuibua upya na ashapewa tayari dola za Kimarekani kwa ajili ya yaani kwamba kujikinga nini na ugonjwa. Sasa kulikuwa kuna vitu kama vitatu ambapo Kenya bado anapambana na pia huyu rais mpya ameanza pia kupambana, lakini Tanzania wakatangaza kwamba tayari wameshafungua vitu ambavyo vilikuwa tayari vinafanya kazi ya kupima corona, vimeshafunguliwa kwamba sasa hivi ni hospitali za kawaida kutoka 85 mpaka 11 ndio zimebakia kama vituo. Kwa sasa waziri wa afya huyu mwalimu akasema kwamba sasa hivi tuanze kutumia hospitali hizi kama hospitali za kawaida. Corona imeshaisha na tumebakisha tu vituo 11 nchini. Kwa hiyo sasa kulikuwa kuna mjadala mkubwa sana kwamba Tanzania wao kutoka 85 wameshashuka mpaka ngapi? 11. Lakini huku pia Burundi ndo kwanza kitu kimeanza upya. Sasa wakabaki hawaelewi kama ni nini.
Tena kabla ya jamaa huyu ajafa wa Burundi. Unajua nafikiri kwenye Afrika eneo kwenye Afrika nafikiri Burundi ambayo na ilikuwa na msimamo mzuri kwenye upande wa corona.
Alikuwa ni mlegezi. Sana sana.
Yaani haikusikika kivile kwamba kuna corona kwa Burundi.
Hawakuwa na mpango na wakati wanaendelea utafiti.
Haikusikika kabisa. Na ndio nchi pekee ambayo ilibakia Afrika.
Nchi pekee.
Kama kwetu hata ule uchaguzi mkuu ulifanyika kwa sababu Nkurunziza aliwaambia hakuna kitu nyi uchaguzi wafanye,
Ndio ilibakia hiyo.
Yeah.
na kampeni zilikuwa zinafanyika. Kwa hiyo ni kweli unaposema, nimefurahia sana hii.
Kuendelea
Kuna ngapi? 11 mstari.
11 14.
Nimeipenda pia hii kwamba pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu.
Inasema
Najaribu kuona washauri, ufahamu mwema huleta
Mstari ngapi?
weta upendeleo.
upendeleo.
Yaani unajua aonavyo mtu nafsini mwake.
Mstari 11 14.
Unakumbuka lile neno tunazungumzaga la Yohana 16. Sawa. Kwa habari ya dhambi ni kwa sababu hawaniamini mimi. Kutokumwamini Yesu ni kuendelea kukiona kile anachosema Yesu alipokwenda msalabani alikichukua. Sawa. Kuendelea kukiona ndio huyo ananiambia sasa hivi. Kwa hiyo walipojaribu ukiendelea kutaka, kwa mfano hata mpaka Tanzania tu waseme sasa ipo waanze kuifukunyua, kujaribu kuiona, kuwaonyesha watu waone.
Uone watu wakitaka
Na kueleza tunarudi tena tutapita hata Kenya kabisa. Kwa sababu maana yake kuamini ni kutokuendelea kukiona kile anachosema Yesu alipokwenda msalabani alikichukua. Kwa sababu unapoendelea kukiona kile anachosema Yesu amekichukua na unakiona, na maana unakibeza. Anasema amechukua dhambi, unasema unasema uliichukua, si ni hii hapa, wewe ni muongo. Anasema amechukua magonjwa, unasema mbona watu hospitalini wapo wanaumwa? Wewe. He. Anasema kwamba so ukiendelea kukiona kile anachosema Yesu amekichukua hakitoki. Anasema nilikuja kwa wanaoona wasione, bali wale wasioona waone. Mafarisayo wakasema, yani sisi tunayeona tuwe vipofu na vipofu waone. Akasema afadhali mngelikuwa hamuoni msingelikuwa na dhambi. Maanake mtu yoyote ambaye haoni tatizo hana tatizo. Mtu yoyote anayeona tatizo lipo. Kwa sababu ukiendelea kukiona kile anachosema Yesu amekichukua hakiondoki. Ndio ile akasema unaonaje kibanzi kwenye jicho la mwenzako kama wewe huwezi kufikiria, wewe utakuwa na ligoliti. Kwa sababu kuendelea kukiona kile anachosema Yesu amekichukua, maandiko yanasema kwamba, anasema hivi, kama mkiendelea kukiona manake hakitoki, kwa sababu unakiona. Na imani ni kuwa na hakika ya kitu ambacho hujakiona. Uhakika kabisa uliojengeka moyoni umejengwa na kukiona ama umejengwa na kutokiona. Na ndio maana tunasema imani ni mtu. Sasa imani kama ni Yesu ndani yako, atakuonyesha magonjwa wakati hapo hapo anasema ameyachukua. Uone atakuwa anajicontradict. Kama kweli imani yako ni Yesu na Yesu ndiye yuko ndani yako, anasema hivi, kwa kupigwa kwangu nimeyaondoa. Halafu hapo hapo aseme yapo. Kama kweli unatumia imani ya Yesu, anasema hivi, tazama mwanakondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu, aliiondoa dhambi isiwepo tena. Tena aseme naiona. Huyo huyo kweli ni Yesu huyo? Kuna michanganyo. Na sasa ndio maana sasa kuna watu wanatumia akili, lakini wanapotumia, kwa sababu ukitumia hiyo imani ya Yesu, imani ya Yesu kwanza haitahayari. Imani ya Yesu haiogopi, haina hofu. Imani ya Yesu ina mamlaka, inaweza kufanya, inaweza kuamuru chochote kikawa kama inavyosema, kwa sababu maandiko yanasema kwa imani tunaamini kupitia kusimuliwa kwa mababa zetu dunia na ulimwengu wote ulifanywa kwa kitu kisicho dhahiri. Manake alisema ikatokea wakati haijatokea. Manake yeye alikuwa na hakika hiyo ndani yake ya kwamba tayari anayo. Kwa anaposema tayari anayo ndani ilitokea. Manake hivyo hivyo ndivyo anavyotaka na sisi tuseme itokee, kwamba unachokisema una hakika moyoni, na hiyo hakika inajengwa na Yesu pekee ndani kupitia kile ambacho amesema. Kwa kama ni Yesu amesema, ndiyo umeamini, una hakika, ndivyo kilivyo, ndiyo kinatokea.
Amina.
Amina, amina. Jamani wapendwa, tunashukuru sana kwa kipindi cha jioni hii. Hebu tuimbe ile tenzi namba 14, wakati tunafunga darasa letu kwa siku ya leo, sababu baada ya hapo kuna
Dakika moja tu tuulize kama kuna swali lolote.
Mimi na mstari tu wa kuongeza hapo.
Kama kuna mtu yoyote. Hebu ongeza chochote kile ambacho mtu anataka.
Mithali 11, Mithali 11, 11 na 11.
Bwana, kama inaweza kuwa pia ni kitu kigeni sana kwako, kuna watu hawajawahi kusikia.
Nasema mji hutukuzwa kwa mbaraka wa mwenye haki, bali mji Pinduliwa kwa kinywa cha mwovu. Asiye na akili no, mstari wa 13. Yaani huo mji hutukuzwa kwa mbaraka wa mwenye haki, bali mji hupinduliwa kwa kinywa cha mwovu. Ndo naona sasa Tanzania na jinsi ambavyo watu wanaanza kupinduliwa Burundi, kwa kweli ni purukushani. Yaani jana wanaonyesha kwenye TV Burundi ni purukushani, watu wamevaa manini. Yaani sasa ndo wameanza kufufua vitu ambavyo vilikuwa vimeshazikwa kabisa. Yaani corona imesimama hivi sasa hivi Burundi.
Lakini kwa mfano kama yule rais wa kule shida sio ugonjwa, shida yeye ni hela tu. Wale wengine ni hela kwamba bwana, kwa sababu Umoja wa Mataifa umeshasema bwana, ukienda kutangaza kitu kuna hela. Wale wengine wanacheza na hela tu wale.
Yeah.
Wale ni pesa tu.
Tangaza corona unapata 1,200,000,000.
Naangamiza watu.
Kwani rais ana
Bilioni moja.
Kuna
Bilioni moja.
1,200,000,000.
ile ni pesa tu ile.
Yako
Hiyo ni dola za Kimarekani.
Kwa hiyo hapo
dola.
sasa manake, na ndo maana inahusishwa na kutengenezwa.
Sio pale jamani.
Kuna kitu kimoja umenikumbusha mwalimu, unazungumza kwamba kitu cha kuhusu milima.
Watu wanataka
Nimesikiliza vitu kama viwili. Kuna mtu mmoja anaitwa Anania Sediga, ni mtu ambaye anapenda kuandika sana makala, lakini pia hata rais kitu alizungumzia na mawaziri pia mabungeni wanasema kwamba corona ni ugonjwa wa fikra. Ni ugonjwa nini? Wa fikra. Maana yake nini? Kwamba ukikiri kwamba corona ipo kwenye fikra yako basi inakuwepo. Na ukikiri kwamba corona haipo kwenye fikra yako basi inapotea.
Sasa hiyo inatakiwa iwe kwenye mambo yote.
Na hichi ndicho
Sio
Yaani sio corona.
na sio na hichi nazungumzia kwa
corona tu. Yaani
Sawa.
upande ambao walizungumza nani? Walizungumza wabunge. Wenyewe sasa bunge sasa alizungumza sasa ni mbunge na hisi ni mbunge mmoja wa Njombe bila shaka. Alizungumza hicho kitu, umeona? Na alipokisema hicho kitu,
Tu mbaki wawili ili
kila mtu ali appreciate akasema ni hakika kabisa na ipo hivyo. Kwa hiyo kumbe ukija kuangalia sasa uhalisia ndivyo ilivyo kwamba kwa mtu ambaye anaamini. Na ndivyo ilivyo kabisa.
Yeah.
kabisa.
Na manake ni imani ni kutokuona ubaya. Imani ni kutokuona dhambi. Kwa sababu imani ni mtu na ndiye aliyekuja kushughulikia hayo yote. Sasa hawezi akawa ameshughulikia hayo alafu yeye mwenyewe akaendelea kuyaona. So manake unapoyaona yale, manake umeenda nje ya imani. Kwa sababu imani ni mtu na ndiye aliyetumwa kutoka mbinguni kuja kuyashughulikia hayo yote. Kwa hiyo kwa mtu aliye na imani ni lazima aamini ya kwamba yameshughulikiwa kwa kuja kwa Yesu. Manake mtu asiyeamini haamini kama Yesu ameshakuja na ameshughulikia. Okay, basi nafikiri kuna chochote? Kuna swali lolote?
Beti moja Yesu kwa imani.
Aha.
Tenzi namba 14. Yesu kwa
Sauti.
tenzi namba 14.
Namba 14.
Sio moja. Haya. Sauti tunaitaka hii.
hiyo wewe ndio tuongoze tuijui.
Mwalimu, hapo mwalimu. Mwalimu. Haya, twende.
Nani huyu
Yesu kwa imani na kutumaini peke yako nisikie
Hapa sasa tunasema ni umenisikia
sasa na kunitakasa ni wako kabisa
leo,
hapo.
Zamani sio
nipe nguvu, umenipa nguvu ya kusadiki.
Umeona?
Tangu kuamini ni wako tangu
Huyo amebeba torati huyo.
Yaani huyu mtu anaimba akiwa amekiri dakika, yani ilitokea tangu zamani, lakini ufahamu wa huyu mtu alikuwa anaimba kama sasa ametambua.
kuamini.
Unajua mtu unaweza kuwa katika imani, ndio haya tunayozungumza sasa hivi. Mtu anaanza kusema kumbe ukifanya hivi inakuwa. Hiyo ni tangu sasa, japokuwa tangu zamani uliwahi kusikia. Sawa? Kwa hiyo yani wanasema usijitoe fahamu kuwa ulikuwa unajua tangu zamani. Wengine tumejua leo.
Kwa tangu sasa, sawa, nina haki ya kukiri kwa tangu sasa nimeanza kujua. Umeelewa?
Lakini sio yeye ameanza kunitakasa leo. Yeye tangu zamani alianza kunitakasa mimi, leo ndo nimejua.
Unajua utakaso unapoupata wengi hawakufahamu ndani ya akili zao. Ndicho hicho mlichokuwa mnauliza hapa. Sawa? Kwa hiyo mi bado nazidi kusema huyu mtu aliangalia ni wakati gani mtu anajitambua, sio wakati gani alifanyiwa.
Kwa sisi wakati huu
Kwa hiyo Kristo alichokuwa amefanya miaka 2000 iliyopita, wengi tulidumbukia mle lakini hatukuwa katika kutambua. Na ndio maana nikakaa hapa nikajaribu kutafakari, nikaona hapa kuna jambo la kufikiri.
Hapa Petro pili anasema nipe nguvu.
wimbo ulikuwa unaufahamu tangu zamani au umekuja leo hapa?
Hapana, huu wimbo naufahamu miaka mingi.
Tupe sauti basi.
Au ni mzee wa tena.
Ni wimbo wa tenzi na ufahamu siku nyingi.
Tupe sauti kabisa.
Umeelewa?
Ukisoma kwenye Yakobo 1:6, ila na aombe, anasema ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama huyo asizani ya kuwa atapokea kitu chochote kwa Mungu. Kwa hiyo kumbe ni uhakika unaotakiwa kujengeka moyoni. Unajua sasa mara nyingi tunasikia maneno mengi lakini kuyachukulia serious. Yaani kwamba kabisa unasikia kuna neno limeingia alafu umewasha kabisa ndani.
Alafu unaliona linabaki.
Hebu wewe liamini, usianze tena kulichokonoa kwamba ukaweka shaka. Yaani kwamba shaka inatokea kwamba lakini ikiwa hivi, yaani unaleta njia nyingine inayoweza kujaribu kuonyesha kwamba hili linaweza lisiwe sawa. Na ndio maana kuamini unaamini kabisa. Unajua kama anasema kwamba jirushe nitakudaka, yaani unaamua kujiachia. Sio kwamba sivyo ni daka. Yaani ukishaweka hivyo tayari umeshakuwa na shaka.
Kwamba wasipokuwa shuleni
Kwa hiyo sasa imani ni hakika kabisa.
wakawa kanisani.
Lakini nipende kuwashukuru kwa leo tumeishia hapa nje leo, na of course pia tulisahau ufunguo.
Kahamishwa ghafla.
Tulikuwa tumetoka mbali na mimi tulikuwa tunajua leo shule wako wazi. Kwa hiyo mimi sikutembea na begi langu lina ufunguo. Kwa hiyo tumefika hapa tukaona tena kurudi huko juu itakuwa kazi, tukasema basi tukaeni. Lakini pia imekuwa nzuri. Si umeona sasa? Imekuwa tu na kitu kizuri. Bado nafikiri bado somo letu tunaendelea lile ambalo tunasema kujua nchi ya ahadi ni nini, sivyo? Nafikiri tutalisummarize, tutaona nchi ya ahadi ni kitu gani siku ya Ijumaa. Kwa hiyo nisije nikalifikisha mwisho. Kwa hiyo nikate na chini. Kwa hiyo tutaendelea na Ijumaa, nchi ya ahadi ni kitu gani. Kwa hiyo leo mimi ningependa